Rais wa kwanza wa nchi yetu alikuwa nani? Mzee Nyerere. Yes, ndo alikaa kweli karibu miaka 24. Nilipata ukuu wa mkoa. Mbona mnaogopa bwana? Au kwa sababu ni baba wa taifa? Kaja kakaangu mpendwa. Tena anapendeza. Sasa hivi yuko huko Kenya anashughulikia upitishaji wa Rais Ruto. Hapo vipi? Akaja mshikaji wangu, mshikaji kweli kweli. Sasa hivi ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu John Pombe Magufuli mahali pema peponi. Mshikaji kweli kweli. Kila tukionana, mwako vipi? Ta. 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 Leo vipi? Ah, poa tu. Pa. Nilipata kitu zaidi ya ta. Ta ta oye.
Ni mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere akizungumza katika mafunzo ya kuwajengea ujuzi vijana na kuwaunganisha na viwanda vidogo yaliyoandaliwa na SIDO mkoa wa Manyara. Kabla ya hotuba yake, Makongoro amezungumza mambo mbalimbali ikiwemo akizungumzia nafasi yake ya ukuu wa mkoa wa Manyara na kuendelea kuaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, huku akizungumzia nafasi za viongozi waliopita kwamba kuweza kuonekana mpaka sasa anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, huku akiendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wake wa kazi na kuendelea kuliongoza taifa.
Mimi ndio mkuu wa mkoa wa Manyara, naitwa Makongoro Nyerere. Hapo vipi hapo? Sasa niwatonye kidogo au? Mimi ndugu zangu mnione hivi. Lakini mimi tangu kuzaliwa sijawahi kuwa mkuu wa mkoa. Alafu siku zote nilikuwa wala sijui. Nilikuwa wala sijui kwamba sijawahi kuwa mkuu wa mkoa. Unajua vitu vingine ukijiletea pressure utakuja kufa mapema, kweli au si kweli? Wewe uone rais wa kwanza wa nchi yetu alikuwa nani? Mzee Nyerere. Yes, ndo alikaa kweli karibu miaka 24. Nilipata ukuu wa mkoa. Mbona mnaogopa bwana? Au kwa sababu ni baba wa taifa? Nilipata sikupata. Akaja Mzee Mwinyi. Si alikaa miaka 10. Tena aitwa Mzee Ruksa. Niliona Ruksa. Akaja kakaangu mpendwa. Sasa hivi ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Benjamin William Mkapa mahali pema peponi. Mzee Mkapa oye. Alikaa miaka 10. Sikutoka Kapa. Akaja kakaangu mpendwa. Tena anapendeza. Sasa hivi yuko huko Kenya anashughulikia upitishaji wa Rais Ruto. Hapo vipi? Nampenda Afande Jakaya, anapenda kucheka kama mimi hivi, au si? Lakini sasa yeye mweupe. Anapendeza. Nilipendeza. Mnanicheka. Akaja mshikaji wangu, mshikaji kweli kweli. Sasa hivi ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu John Pombe Magufuli mahali pema peponi. Mshikaji kweli kweli. Kila tukionana, mwako vipi? Ta. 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 Leo vipi? Ah, poa tu. Pa. Nilipata kitu zaidi ya ta. Ta ta oye. Akaja mama maskini. Mama Samia akaja. Ameniona. Hapo vipi sasa? Hapo vipi hapo? Hapo nilikuwa sijui kwamba sijawahi kuwa mkuu wa mkoa tangu kuzaliwa. Hapo unajua nafanyaje hapo? Mama Samia oye! Hapo ni watonye tena. Mimi nifikiria kishakuwa mkuu wa mkoa yamekwisha. Hapa kwenye chumba hiki hiki niliapisha madisi hao. Mimi nifikiri kishakuwa mkuu wa mkoa si imetosha. Basi mimi tangu kuzaliwa nafikiri nimewahi kuapisha madisi.
Nikaona kumbe haya mambo kweli. Unajua siku ile tuliapishwa, Musa yuko wapi? Nilionana na Musa huyu msaidizi wangu nje ya geti la Ikulu pale. Nikaonana naye, alafu nikaona gari nzuri ya serikali imeandikwa RC Manyara. Bwana, haya mambo kweli nini? Alafu tukapanda pale, tukaja mpaka Minjingu. Sasa pale Minjingu au nawachosha? Watanzania wanapenda nani? Tanzania oye. Pale mimi niliomba kwamba naomba tusimame. Sasa sisi tunatokea Arusha tunakuja Manyara, si ndio hivyo? Upepo unatoka huku unakwenda huku, si ndio hivyo? Sasa hapa nitawapa science scheme kidogo. Ukitaka kuchimba dawa, unaangalia upepo unatokea wapi na unakwenda wapi, sawa? Sio upepo unatoka huku alafu wewe unachimba dawa unatazama huku. Changamoto utakayopata usije ukasema sikukwambia. Ukiona upepo unatoka huku unakwenda hivi, sawa? Sasa unapojiandaa wewe elekea upande huu. Sasa ule upepo utakusaidia wewe kumaliza mambo yako bila changamoto. Kweli au si kweli? Sasa gari nikaacha huku, mimi nikafuata upepo huku. Nimemaliza kuchimba dawa, nageuka hivi, ile gari ina bendera ya taifa.
Kuiona toka mwanzo.
Bwana vipi? Mzee, sasa ndio tumefika mpakani. Tumeshaingia kwenye mkoa wa Manyara. Nikasema sio tatizo hiyo bendera vipi? Wewe ndio mkuu wa mkoa bwana. Sasa hii bendera lazima utembee nayo unapokuwa kwenye mkoa. Akasema bwana, mambo haya inawezekana kweli bwana. Kweli oye.